So sababu ya Diamond Platnumz kutemwa pale ni kwa sababu Komasava Kaiga ni beat ya South Africa. Kwa Tanzania tunahitaji muziki wetu.
Sawa. Sawa. Mtangazaji wa Wasafi baada ya Grammy kutoa hiyo listi, Lil Ommy najua unamfahamu vizuri, alishuka kwenye comment, lakini pia kwenye Insta story yake nitakwambia kile alichokifanya. Kwenye comment hapa baada ya hiyo post alisema kwamba aliwaambia hivi Grammy waende zao hao nao kila mwaka ni hao hao tu. Ushanielewa? Akasema ina maana Afrika nzima wao wanajua Nigeria tu, yani Grammy wanaijua Nigeria tu. Hapa akasema Asake amefanya maajabu gani? Tems amefanya nini? Burna Boy kafanya kitu gani? Safari hii na Yemi Alade, Grammy inapoteza mvuto na kutoa ushindani kwenye vipengele wanavyotoa. Kwa kipindi cha miaka hii Grammy haionyeshi kubeba nchi zingine ambazo za Afrika ambazo zimekuwa zikifanya vizuri pia kwenye music. Angalia Tanzania ilivyokiamsha hapa kati. Angalia South Africa wana madude kibao lakini hakuna nomination. Niambie kuhusiana na hiki ambacho amekisema. Afu akawa kama vile amesema amewatagi hapa Recording Academy ambayo ni Grammy, akawekea XX za kutosha kwamba ni hamna kitu ambacho amekifanya.
Unajua mi Wasafi nawajua vizuri. Kuanzia Wasafi lebo ya mziki pamoja na Wasafi Media yenyewe, yani kwa maana ya TV na radio. So ukiwa pale ni lazima tu mtetee bosi wako, hata kama kajinyewe utasema amejamba.
Kwa hiyo Lil Ommy anamtetea bosi.
Kwa hiyo hiyo tabia ndio walikuwa nayo hata Clouds. Msanii akiwa wa Clouds, yani wao ni kusifia tu. Yani tutoke sasa kwenye, yani ndio maana kwamba hivi Tanzania tu move, tufikie hatua kwenye ukweli ni ukweli, kwenye ujinga tuseme ni ujinga. Lakini tukisema tu kwa sababu mimi nafanya kazi Wasafi nimfurahishe tu eti Diamond kwa sababu tuko naye Wasafi, hatuwezi kumove. Ushanielewa? Swala ni kwamba huyu katemwa ni kwa sababu Komasava ni mapiano. Alafu kwa presenter ambaye namheshimu sana kama Lil Ommy, ni presenter mkubwa, amekuwa anatoka nje anachukua tuzo, alafu anakuja kuandika upuuzi kama huo, anatakiwa andika wakina Mchaga OG.
Unajua kawatumia hadi email.
Ndio maana nakwambia hivi, nashangaza kwa big fish presenter kama Lil Ommy kuandika upuuzi kama huo, kutetea ujinga badala useme kweli, jamani Tanzania vyombo vya habari si, kama yeye si yuko kwenye media, nasema sisi vyombo vya habari tuwaacheni wasanii wafanye muziki, sisi kazi yetu ni kupiga, tusiwapangie wasanii kwamba fanya ngoma fulani kama ya Wizkid, fanya ngoma fulani kama ya Cassper Nyovest, fanya mapiano, producer tengeneza mapiano ndio tutacheza. Media kwanza inatakiwa stop hicho kitu, na yeye ni media person, ni mtu wa media, na yeye ni big fish kwenye media, ana sauti. So use your mic, uanze kupromote kwamba Tanzania we need our music style. Shanaelewa? Lakini si kusema kwa sababu Diamond katemwa ndio unaanza kuwatukana nani. Nilisema mwanzoni, nilikuwa nimeshafanya interview nyingi na vyombo vingi kwamba Tanzania tuwezi kwenda kwenye tuzo za kimataifa kwa sababu tunaiga mapiano, na ndio hili sasa limetokea.
Okay.
Sasa kwa big fish presenter kama yeye nashangaa. Shanaelewa?
Sasa wakati Diamond amepeleka hiyo ngoma ya Komasava, tukawa nafikiri ni Afrika, ni Afrika hii ya kwetu, hadi wa Kenya walikuwa wanazungumza, tukawa tunazungumza kwamba Diamond tunamhusisha na mambo ya P Diddy. Kwamba huenda watu tukawa tunasema aliyekutana na P Diddy, yoyote yule aliyewahi kukutana na P Diddy alifanikiwa kupata tuzo za Grammy na vitu kama hivyo. Na Nasibu Abdul Diamond Platnumz alituambia kwamba alifika nyumbani kwa P Diddy na vitu kama hivyo. So tukawa tuna hilo tumaini la kwamba msanii wetu kutoka Tanzania atakuwepo pale kwenye Grammy kwa sababu alikutana na P Diddy. Nini cha kusema bwana Dudu Baya?
Atakuwepo na atachukua, sio atakuwepo tu.
Atakuwepo na atachukua.
Sasa uliyekuwa unamtegemea yuko jela, yuko rumande, yuko mahabusu. Sasa atakusaidia nini? Shani P Diddy sasa hivi anateseka kiakili, anateseka kiroho na kimwili. Yaani ni vitu vitatu. Shani umeshaua watu, umeshatesa watu, umeshafanya nini? Ni sawa sana wewe Juma sasa hivi mimi nikuue.
Nikupiga hata risasi sasa hivi utasikia tu maumivu pa, lakini ukishakata roho yale maumivu yanafanya nini? Alafu mimi nikienda jela mimi nakuwa na maumivu mara hizi, yaani kiakili, kiroho na kimwili, yaani hivi vyote vitatu vinafanya nini?
Matatu. Uko sawa?
Vinateseka. Ndio hayo mazingira alionayo R. Kelly, ndio hayo mazingira alionayo P Diddy, wakina Tupac, wakina Notorious wamepumzika kwa amani. Shanaelewa vizuri. So kipindi yeye labda anatarajia kwa msaada wa P Diddy kama alivyofanya kwa Burna Boy, sasa P Diddy naye akajikuta yuko kwenye matatizo. Ishaelewa. Kwa hiyo
Wakukusaidia.
yuko jela sasa.
Lakini sinasemekana kwamba Puff Daddy aka P Diddy wana network kubwa sana. Kwa hiyo kama alikuwepo kwenye listi, why not?
P Diddy sasa hivi na wanaye wote wanawaza namna tu P Diddy ya kutoka, wawazi tena mambo ya muziki. Ushana, kwa sababu P Diddy hata akifungwa sasa hivi jela kwa kashfa alionayo, sababu hata P Diddy sasa hivi kusikilizwa tu, kwa sababu P Diddy kabla hajakamatwa nyimbo zake zilikuwa zinasikilizwa Marekani 80%, lakini toka hizi skendo zipoibuka hasikilizwi popote. Ushanaelewa, kutokana na hizo kashfa na ukatili na unyama alioutenda. So P Diddy hata atoke, sidhani kama yani labda atoke asafishwe kwamba is innocent person, ndo anaweza akatoa hata album watu wakamuelewa, lakini hawezi tena kwenye muziki, hawezi tena kwa ile kashfa. Wenzetu wako ushanaelewa vizuri, mpaka watoto wanakuchukia. Ushanaelewa vizuri, wakina mama wanakuchukia, watu wanakuchukia, dunia inakuchukia. So hata hiyo Bad Boy haiwezi sasa hivi ikaanza kuinua wasanii, hiyo Bad Boy ya P Diddy, na watu wakasikiliza muziki kutoka Bad Boy.
Okay.
Ushanaelewa vizuri. Kwa hiyo kwenye music industry Bad Boy in P Diddy na watu wake wamekufa kwenye music industry. Labda ifunguliwe lebo kwa jina jingine, sio Bad Boy. So naweza nikasema kwamba wana wa P Diddy, washikaji zake wako busy na bwana ili aweze kutoka jela. Yes.
Hawako busy weze na Grammy.
Hawako busy na Grammy, hawako busy.
Okay. Sawa. Kabla hatujahama, sawa, nataka hapo hapo tubaki Marekani. Tumeona uchaguzi umeisha. Bwana Donald Trump amekuwa rais tena, aliwahi kuwa na sasa hivi ameingia tena, amerudi Ikulu kwa mara nyingine, na sera zake zimekuwa ni sera fulani hivi. Najua wewe ni mtu wa siasa pia unafuatilia siasa. Sera zake zimekuwa ni sera fulani hivi kavu sana, kwa sababu yeye anakwambia ataibadili, yani ni kama vile anaona Marekani hawana maendeleo, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambaye anachukizwa sana na mambo ya ushoga na vitu kama hivyo. So kuna baadhi ya watu pia nimeona kama mtoto wa Elon Musk amedai, kwa sababu alijibadilisha jinsia, amedai kwamba ataondoka pale Marekani kwa sababu anahofia usalama wake, kwa sababu Trump aliwahi kusema hivyo.